Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo. Timu ya taifa ya Tanzania imemaliza mchezo wake wa mwisho kwenye Group J ambapo ilikuwa ikicheza na Madagascar away na kumaliza na sare ya goli 1-1. Goli la Tanzania likifungwa na Simon Happygod Msuva mnamo dakika 23 na hivyo Tanzania kumaliza katika nafasi ya tatu ya Group J, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Congo DR ambao hawa sasa rasmi wanaendelea katika hatua ya mtoano ya kufuzu kombe la dunia litakalofanyika pale Qatar mnamo mwaka 2022. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeonekana huko Madagascar ni swala zima la COVID-19. Tunafahamu ya kwamba kabla ya mchezo wote kuchezwa ambao uko chini ya FIFA au CAF ni lazima wachezaji wapimwe COVID-19. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba wachezaji watatu potential wa timu ya taifa ya Tanzania akiwemo kapteni Mbwana Ali Samatta pamoja na goalkeeper Aishi Manula pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, inasemekana ya kwamba wao walikutwa na COVID-19. Lakini mara baada ya tukio hilo, wanajeshi walionekana katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, au unaweza kusema hoteli ambayo timu ya taifa ya Tanzania walikuwa wamefikia na kutaka kuondoka na wale wachezaji ambao walikuwa wanasemekana wana COVID-19. Lakini mara baada ya tukio hilo, mchezo ukahamia katika dimba la uko Madagascar na Tanzania kumaliza na sare ya goli 1-1. Lakini mara baada ya mchezo huo tumefanya mahojiano na kapteni wa timu ya taifa Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Mbwana Ali Samatta akituambia tukio zima, lakini amejisikiaje mara baada ya kuwekwa nje katika mchezo ambao ulikuwa angalau Tanzania wapate ushindi ili kupanda katika vile viwango vya FIFA ranking. Tunafahamu kwamba mara baada ya kombe la dunia kumalizika, basi FIFA wata update zile FIFA ranking, na hivyo huenda Tanzania tukapanda au tukashuka kutokana na nafasi ambayo tumemaliza katika magrupu ambayo yalikuwa yanatupeleka kufuzu kombe la dunia huko Qatar mnamo mwaka 2022. Lakini Mbwana Samatta ametuambia, je, anajisikiaje, lakini anawaahidi nini wa Tanzania kuhusiana na swala zima la timu yao ya taifa?
Nafikiri tu walisema tuko positive kwenye vipimo vya corona ambavyo tulifanya airport wakati tunafika. Ndio ilikuwa hivyo.
Then pengine kuna figisu au namna nyingine yoyote ambayo nadhani mlifanyiwa mkiwa ndani ya Madagascar.
Normally mtu akiwa positive haruhusiwi kutoka ndani ya nchi aliyokuwa, anatakiwa kuwa quarantine, lakini sisi tumeruhusiwa kuondoka, so sijui what's happened, ila wengi wanasema ilikuwa hivyo kwamba waliamua tu kufanya michezo michafu.
Labda kwa uzoefu wako katika soka nje na hapa, ushauri wako pia ni vipi?
Ushauri kwenda kwa
Kwetu sisi na soka letu labda kwa Europe na hapa, ushai kuona labda kwa Europe
na Europe? Hapana, sijawahi kuona, lakini nafikiri Afrika vitu hivi vinatokea, vinajulikana, vitu hivi viko vingi, so anyway inaweza kuwa funzo pia
Samatta, pengine tunaweza kusema safari ya ndoto yetu imepotea, pengine itamrudisha nyuma Popa,
kunirudisha nyuma.
na Watanzania labda safari yetu ya kwenda kuqualify kombe la dunia labda imepotea, labda neno lako kama kapteni kwa Watanzania.
Tangu kuanza kwa kampeni tunawashukuru Watanzania wote kwa jinsi walivyotuunga mkono. Tangu kwenye tulivyoanza kwenye raundi ya kwanza mpaka group stage tumeimaliza salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa matokeo ambayo tuliyapenda wote, nafikiri na Watanzania wote. Tumejisikia vibaya lakini tumepata experience. So nafikiri tutaitumia katika wakati ujao ili kuweza kupata kile ambacho Watanzania wengi wanakipenda na sisi kama wachezaji tunakipenda.
Pengine kwa michuano ambayo inakuja usoni, nini kifanyike ambacho nadhani pengine kikiboreshwa tofauti na ilivyokuwa safari hii kitatusogeza?
Yeah. Kwa timu ya taifa, michuano ambayo iko mbele ni nafikiri ni CHAN. Wachezaji wengi ambao wamecheza Kwenye qualifications za World Cup ni wachezaji wanaocheza ligi za ndani. So na imani kwa experience ambayo wameipata katika mashindano haya itawasaidia katika michuano ya CHAN kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maandalizi yakiwa mazuri, nafikiri na imani tutafanya vizuri sana.